Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CarryMastory pamoja na mwanadada Paula. Kuna video moja hapa ambayo kaiposti CarryMastory baada ya huyu dada kuwa ametangaza amenunua gari lenye thamani ya milioni 45 pesa za Kitanzania. Manake ni pesa nyingi kweli kweli. Kuna zawadi ambayo aliweza kupewa na mamake ilikuwa ni Crown, lakini this time kaamua kuchukua Vanguard, gari Toyota Vanguard, gari moja safi kweli kweli ya thamani ya milioni 45. Kaupiga mwingi sana kiukweli, anajitahidi. Watu wanasema kwamba kuna watu wanasema kwamba mnomtukana Paula kwamba eti amedanga mpaka kapata hiyo gari, bora yake yeye anadanga anapata gari. Je, wewe ambao unadanga unapewa vocha kifurushi cha shilingi 1000, shilingi 2000, unafurahia umeeti una bwana na wewe. Bora yake yeye amedanga amepata gari la milioni 45. Kuna wengine wananunuliwa tu chipsi, mayai na anatumika na kuachwa. Kwa hiyo maanake kuna watu wanasema kwamba Paula udangaji wake ni wa akili, anapata chochote ambacho ni kikubwa zaidi kuliko wale wengine ambao wanamcheka, unakuta wao hata kibaskeli tu hawana, hata kupewa shilingi 50,000 na huyo mwanaume wake ambaye anamdangia hajawahi kupewa. Sasa CarryMastory ameweza kuposti video mwanadada Paula akiwa na vimba analinga na gari lake hilo jipya kwenye page yake ya Instagram. CarryMastory akaja akaposti video, mtuangalie kwanza hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments na CarryMastory alisema nini baada ya hiyo video kwenye postiwa na CarryMastory. Kama kuangalia, CarryMastory anasema kwamba Paula akanunua gari mpya aina ya Vanguard lenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 45. Kwa sasa Paula anamiliki magari mawili, Vanguard pamoja na Crown, akanunua kwa hela yake. Wasema kwamba kwa hiyo achafua hali ya hewa tayari au sio? Kwani Paula anafiti kama msanii, kama nani, msanii au nani? Maana sielewagi Paula ni mtu gani? Ni msanii au ni mtu gani? Wasema angejenga ningemwona wa maana, lakini kununua gari kitu ambacho kesho na kesho kutwa kinapata hata ajali, hapo kwa kweli namuona ni zero zero, yani ni zero brain. Sio ya kwake kwa sababu kashajishuku mwenyewe. Mange kashasema hakuna kitu hapo, gari hilo ni la mchongo. Wasema wewe nunua tu, wewe umenunua lini ujiposti basi tukuone, alafu huku kwetu sio Vanguard, ni gari ya kuendea shambani. Hilo gari ni la kawaida sana, wala halina ubora wowote. Wasema uongo, habari yote kwa Mange. Wasema haipo duniani Vanguard ya milioni 45. Hizo ni gari bikizidi sana ni milioni 28. Wasema zina thamani gani hizo? Wasema oh jamani, ni jambo zuri, inapaswa kumpongeza kama kweli kanunua. Nunua na wewe yako, uache kuposti magari ya wenzio. Wasema jamani, huwa hapo nyumba si ndio mjengo? Wasema kwamba alafu chuma yenyewe imepita njia za panya, boda la Tunduma pri mpaka Bongo, tairi zimeshachoka. Wasema kwamba kwa vijola vizuri vya Mombasa karibuni. Wasema kwamba mbona gari hata halivutii, kwani hakuna magari sexy ya kuendana na mtoto mzuri kama yeye? Atajijua mwenyewe na udangaji wake. Kifupi ni kwamba huyu mtoto anatumika sana, mamake naye anatazama tu, eti anamsifia mwanaye kanunua gari. Gari wakati sehemu zake zimenanili sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasa kwamba da, makweli vita hii sijui tu itaishia wapi. Sijui tu vitaishia wapi. Wasema kwa hiyo CarryMastory unataka kutuambia binti ana pesa za kununua mpaka na gari, wakati sisi watu wazima hatuna uwezo.
Unajua maisha bana, masuala ya pesa hayaangalii umri. Maisha ya pesa hayaangalii umri kabisa. Unajua unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa labda wewe ni mtu mzima na let's say una miaka hata 40, 30, lakini kuna vijana wana miaka 20, 18 wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaosema kwamba Paula ananunua gari wakati wewe ni mtu mkubwa unamzidi. Yaani siku hizi pesa bana ni akili tu. Ni jinsi nani dada yetu anasema kwamba pesa haitafutwi, pesa inategwa. Huyu ni Irene Uwoya anakuambia pesa haitafutwi. Kwa hiyo kama wewe unatafuta pesa endelea kutafuta, lakini pesa huwa inategwa. Yaani ukishatega ikaja katiki, basi wewe umeshakuwa milionea au umeshakuwa bilionea kama kina Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kifupi ni kwamba jamani, pesa tutafuteni tu pesa jamani. Tutafute kama kuna njia ya kutega pesa tega, lakini sio kwamba eti umri ndio utasababisha eti upate pesa. Light kama ingekuwa ni vile basi wazazi wetu wangekuwa na pesa wote, kaka zetu, shangazi zetu wote ambao ni wakubwa wangekuwa na pesa nyingi sana. Tuendelee kutega pesa, tusitafute pesa, tutege pesa one day tuzimiliki. Lakini tukiendelea kutafuta kwa nguvu siku ya jasho, tutaishia tu hivyo hivyo kutoka majasho. Na siku zote tunaambiwa kazi yoyote ngumu huwa haina pesa. Kwa hiyo kina Paula wana njia zao ambazo ni nyepesi sana. Leo akienda kwa Marioo akimpiga kizinga cha milioni 20, kesho kutwa akapata mshikaji mwingine hata Mwarabu mzungu akampiga tena hata 50, basi ameshapiga pesa zake, anakaa kushoto kulia, mambo yanakuwa ni bulbul kwa upande wake. Kwa hiyo pesa jamani haitafutwi, pesa inategwa. Wasaka ongela zake bana, naona sehemu zake zinatumika vizuri, ndio maana amepata hizo pesa. Sehemu zake zinatumika vizuri. Jamani, mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni moto, mambo ni fire. Wasa kama da, I say anyway, sio shida zetu, cheni tu enjoy. Mtoto kashanunua gari, kwa nyewe wenye wivu endeleeni kuona wivu, lakini mtoto ndio hivyo, gari kashamiliki. Kama mnaonea wivu basi endeleeni kumuonea wivu. Huyo ndo Paula mtoto wa Kajala Masanja. No matter what, hilo gari ni la kwake. Mimi nampenda tu the way anazidi kuonyesha yeye ni mpambanaji kweli kweli. Yeye ni mpambanaji na inaonekana hashindwi kitu, akiamua akitaka kitu chake basi atakipata, no matter what ataipata, kama ni gari atalipata tu. Ongela sana Paula wetu, tunakupenda sana. Tunakupenda sana Paula wetu. Ndo hivyo bana, yeye kashapata gari hilo. Kwa hiyo wenye wivu endeleeni kumuonea wivu, lakini ukweli ni kwamba gari kashanunua. Gari kashanunua. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakema kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa wewe unakuwa umeturn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibraze. See you once you see me kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Ciao.